Mbele yako ni kituo cha Courage on Recover Sober House kilichopo katika eneo la Sahare jijini Tanga. Na Mwambela TV leo tumefunga safari katika kituo hiki na kupokelewa na ndugu Jumaa Twaha Msenga. Ni moja kati ya kijana ambaye ameweza kukumbana na tatizo la utumiaji wa dawa za kulevya takribani miaka 11, lakini kwa sasa hali yake imebadilika mara baada ya kuwa katika soba hii ambapo imebadilisha maisha yake, na haya ndiyo anayotueleza leo hii.
Mwaka ambao rasmi ambao nilianza kutumia madawa ya kulevya ilikuwa ni mwaka 2007. Lakini kabla ya mwaka 2007, hiyo mwaka 2007 ndio niliingia rasmi katika dawa kubwa, yani ambazo ndio watu walikuwa wanafikiri kwamba hizo ndio dawa za kulevya. Lakini hapo mwanzoni nilikuwa pia nikitumia kama dawa nyingine kama bangi, lakini vitu kama hivyo nilivichukulia ni vitu vidogo tu. Umeona eh? Na wakati huo nikitumia hivyo vilikuwa havikuletea shida sana, lakini kumbe nilikuwa ndio naelekea kwenye shida. Umeona eh? Kwa hiyo mwaka 2007 ndio nilianza kutumia rasmi heroin, dawa za kulevya aina ya heroin mwaka 2007.
Sawa.
Na sababu ya kutumbukia, nilijikuta tu kwamba nimevutwa katika hizo hali za utumiaji wa hizo heroin kutokana na wakati huo kuna watu nilikuwa nawaona wanatumia, kwa hiyo nikawa naona labda kuna kitu tofauti wanakipata. Kwa hiyo na mimi nikajikuta tu nimesukumwa, nikawa nimekwenda kujaribu, lakini bahati mbaya nilipokuja kujaribu mambo yalikuwa ni tofauti. Niligusa kitu au nilijaribu kitu ambacho kilikuwa kilinizidi uwezo, yani kilinizidi nguvu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja nikajikuta kwamba kile kitu kinaendelea kuniendesha.
Hivi 2007 ulikuwa ni na miaka mingapi?
2007 nakumbuka nilikuwa na kitu kama miaka 2007 nilikuwa na kama miaka 28.
Ulikuwa uko na familia ama ulikuwa uko mwenyewe tu?
Wakati huo sikuwa bado na familia. I mean kwamba sikuwa na mke wala sikuwa na watoto, lakini nilikuwa ni mtu ambaye ni na familia yangu, si kwamba labda nilikuwa ni mtoto wa mtaani. Nilikuwa ni mtu ambaye nipo na familia yangu, nilikuwa nipo na baba, nilikuwa na mashangazi zangu, babu, bibi, yani nilikuwa nipo na family.
Kabla ya kwenda kwenye madawa ya kulevya heroin, hizi bangi nazo sababu kubwa ambayo ilikufanya uvute bangi ilikuwa ni ipi?
Naam.
Kama tukiangalia familia labda ilikuwa na hali gani?
Okay, sawa. Okay, sababu kubwa, unajua wakati huo nilianza kutumia bangi nikiwa nipo shuleni, nipo sekondari. Ndio nilianza kutumia nini? Kutumia bangi. Na hapo pia eh?
Kidato cha ngapi? Kidato cha ngapi ilikuwa?
Ilikuwa ni kidato cha kwanza tu.
Yaani kutoka la saba tukaingia kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza tu nikajikuta kwamba siku hiyo unajua tena mambo ya shule, nilikuwa nipo shule ya bweni, nilipelekwa shule ya bweni bara huko. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba nikajikuta tu nimekutana na wanafunzi wengine kule ambao walikuwa tayari wameshaanza kutumia vile vitu, na mimi nikajikuta nimejaribu kutumia bangi. Kwa hiyo baada ya hapo basi nikaitumia kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku mwaka 2007 ndio nikaja nikajikuta nimeingia katika matumizi ya heroin rasmi. Kwa hiyo hapa ndipo maisha yalipoanza kubadilika.